Hapa ulipo uko sehemu sahihi. Hicho ndio kichwa cha somo. Hapa ulipo uko sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunasema sehemu sahihi? Yamkini ulijitahidi kutembea sehemu mbalimbali kutafuta majibu ya maswali ambayo unajiuliza ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini umezunguka huku na kule kutafuta majibu ya maswali ambayo unajiuliza kwenye maisha yako. Unajua wanadamu tuna maswali mengi sana huwa tunajiuliza. Kuna maswali tunajiuliza katika swala la kiafya. Changamoto niliyokuwa nayo nawezaje kupona? Nawezaje kutoka kwenye changamoto ya kiuchumi? Samahani, mnaweza mkanibadilishia hii mic. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, nataka tu nikwambie hapa tulipo au hapa ulipo ndio sehemu sahihi ambayo yale maswali uliokuwa unajiuliza hapa sasa ndio unakwenda kupata majibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, hebu nisomee katika kitabu cha Mwanzo. Tutaendelea na kushuka chini. Hebu nisomee.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Ehe.
Sura ya 28 mstari wa 10.
Mstari wa 10 na kuendelea mpaka nitakaposema hapo sasa inatosha.
Amina. Yakobo akatoka Beersheba
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
kwenda Harani, akafika mahali fulani,
Akafika mahali fulani,
akakaa huko usiku kucha,
akakaa huko usiku kucha,
maana jua lilikuwa limekuchwa.
maana jua lilikuwa tayari limeshazama.
Akatoa jiwe moja na mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake,
Akachukua jiwe moja na mahali pale akaweka chini ya kichwa chake,
akalala usingizi.
akalala usingizi. Samahani DJ, hebu naomba uniongezee low kidogo, naona kama sauti yangu imekuwa nyepesi, niwekee besi kidogo kwenye hii mic. Ehe.
Akalala usingizi pale pale,
Akalala usingizi pale pale, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
na ncha yake yafika mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka
Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu ya huko.
juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake,
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka. Nchi hii unayolala
Nchi hii unayolala leo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako
nitakupa wewe na uzao wako utakuwa kama mavumbi.
Wanalielewa ile andiko. Yakobo anatoka kwa baba yake anaelekea Harani, amefika sehemu amechoka, ameamua kutulia, akapumzika, akalala usingizi. Biblia inasema baada ya kulala usingizi, Biblia inasema akaota ndoto, na alipoota ndoto akaona ngazi imeshuka mpaka kwenye nchi na ncha yake imeelekea mbinguni. Akaona malaika wa Bwana wakishuka na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo anasema hakika mahali hapa ni lango la kuelekea mbinguni. Nataka nikwambie hakika hapa ulipo, mimi sijui umekuja unahitaji Mungu akutendee nini, mimi sijui, ila ninachojua ni kitu kimoja, kwamba hapa ulipo ni lango la kuelekea mbinguni. Malaika huwa wanapanda na kushuka, na mchana wa leo malaika yuko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia sisi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usiwe na mashaka, tusitumie akili.
Mungu. Yupo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu ninayezungumzia hapa, mimi mwenyewe pia nimemuona, kwa sababu hata hivi nilivyo sikuwa hivi nilivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tu nikutie moyo, upo sehemu sahihi.
Amen.
Yesu anamuuliza huyo mwanamke aliyekuwa na changamoto miaka 38. Sijajua na wewe leo unataka Yesu akutendee nini? Eti wewe mwenyewe unajua ndani ya moyo wako unataka Yesu akutendee nini? Unataka Yesu akutendee nini? Yupo Yesu mahali hapa. Endelea mtumishi, endelea kidogo pale.
Amina.
Endelea kidogo. Anasemaje mtumishi wa Mungu?
Basi nitaanza 14.
Ehe.
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako na jamaa zote za dunia
Ndio. Ndio. Na katika wewe na katika uzao wako na jamaa zote za dunia Watabarikiwa.
watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe,
Na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila unakokwenda, Ehe, mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha.
kulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapo
Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu anaongea na kanisa lake siku ya leo, anasema hakika hatakuacha. Endelea mtumishi wa Mungu.
Kwa maana sitakuacha
Kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanya yale niliyokuambia.
hata nitakapokufanya Yakobo.
Lazima Mungu atekeleze kile alichokiahidi juu ya maisha yetu.
Amen.
Sijui Mungu ameahidi nini kwako, lakini ninakuhakikishia Mungu atatekeleza. Endelea mtu wa Mungu.
Yakobo akaamka katika usingizi
Yakobo akaamka katika usingizi usingizi wake, akasema,
wake, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa,
kweli Bwana yupo mahali hapa, Wala mimi sikujua.
wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema,
Naye akaogopa akasema,
mahali hapa panatisha,
hapa ndiyo nyumba ya Mungu,
hapo ndipo lango la mbinguni, napo ndipo lango la mbinguni.
Ehe, Hapo ndipo kwenye lango la
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema.
Inatosha mtu wa Mungu.
Amen.
Tufungulie kitabu cha Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 na kuendelea. Twende haraka haraka. Yohana Mtakatifu sura ya 4. Sijui unahitaji Mungu akutendee nini.
Yohana Mtakatifu sura ya 4
Mstari wa 7 na kuendelea.
mstari wa 7 na kuendelea. Biblia inasema, akaja mwanamke Msamaria
Biblia inasemaje? Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, maana wanafunzi wake wamekwenda mjini
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Basi yule mwanamke Samaria akamwambia,
Basi yule mwanamke Samaria akamwambia, imekuwaje wewe mwanamume
imekuwaje wewe kutaka maji kwangu,
kutaka maji kwangu,
nami ni mwanamke Msamaria?
Wanakumbuka Wasamaria na Wayahudi huwa hawachangamani. Yesu alipomuomba maji yule mwanamke akashangaa, imekuwaje? Toka lini Myahudi kuongea na Msamaria? Endelea mtu wa Mungu.
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambia nipe maji ninywe,
karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, angalikupa maji.
Kitu cha kutegea na kisima hiki ni kirefu.
Kisima ni kirefu,
Basi umeyapata wapi hayo maji Yaliyo hai?
umeyapata wapi yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko
Je, wewe u mkubwa kuliko bwana wetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake?
Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake Na wanawe pia.
Tumishi, inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unahitaji kunywa maji siku ya leo. Tunapozungumzia maji, tunamzungumzia Roho Mtakatifu. Siku ya leo tengeneza kiu ndani yako, Tengeneza kiu ndani yako ya kumtaka Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu ndiye anayeponya, Roho Mtakatifu ndiye anayeinua, Roho Mtakatifu ndiye anayebariki. Haleluya, haleluya! Leo Mungu yuko mahali hapa. Hebu hapo hapo Yohana, hebu nisomee mstari wa 29 kama 29, 29 hapo hapo. Hebu nasemaje hapo hapo 29, mstari wa 29.
Amina. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Yohana sura 4 mstari 29.
Nasemaje?
Njooni mtazame,
Njooni mtazame
mtu aliyeniambia mambo yote,
aliyeniambia mambo yote Niliyoyatenda.
niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Je, yamkini Huyu kuwa ndiye Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya ibada hii ya leo, ukitoka hapa na wewe geuka kuwa mwanamke Msamaria. Inua. Changamoto kubwa ya wanadamu huwa tunaiangalia sana akili yetu. Hapana, yupo Mungu aliyetuumba, na mimi nikuhakikishie kitu kimoja, hauko hapa kwa bahati mbaya, na umekuja hapa kwa kusudi la Mungu, ila kwa akili zako huwezi kujua, ila ni Mungu ndiye aliyekuleta mahali hapa. Sasa una changamoto ya aina gani? Utarajia tu kupokea, tamani tu kupokea, tamani pokea vile ambavyo watumishi wa Mungu wananena ndani yako. Haleluya, haleluya. Kuna mdogo wangu mmoja alikuwa anafanya kazi hapo Prima, kile kiwanda kilivyoungua akachanganyikiwa sana. Nikamwambia, brother, acha kutumia akili yako. Hata wewe kama upo hapo ulikuwa unafanya kazi pale Prima, nataka nikuondoe hofu. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu huwa anatengeneza mlango pasipo wewe kujua. Tunaelewana? Yamkini wapo pale watumishi wa Mungu, Mungu anataka awatumie, ila mkolea amewafungia mule ndani. Sasa Mungu anatengeneza mlango. Yamkini kuna sehemu Mungu amekupeleka kufanya kazi nyingine, lakini mkolea yaani hili swala usilichukulie kana kwamba ni shetani. Hapana, Mungu pia huwa anatengeneza milango kupitia majaribu. Kwa hiyo usiwaze nitakula nini, nitavaa nini. Hapana, mtegemee Mungu, na hapa upo mahali sahihi, na Mungu atakuonyesha njia ya kupita. Haleluya! Usitumie akili zako, tulia kwenye uwepo wa Mungu, mtafakari Mungu. Chukua muda pia wa kumuuliza Mungu, kwa nini Mungu umeruhusu hili jaribu litokee? Muulize Mungu, muulize, tulia, chukua hatua ya kufunga na kuomba, muulize Mungu, kwa nini umeruhusu hili? Kwa nini? Alafu msikilize Mungu atakujibu. Anaweza kukwambia okay, nimeruhusu hili kwa sababu nataka unitumikie. Nimeruhusu hili kwa sababu nahitaji ukafanye kazi sehemu fulani. Nimeruhusu hili kwa sababu nahitaji ukafanye biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine tumejiingiza katika sehemu ambazo sio sehemu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaongea kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema kwamba nitengeeni Sauli pamoja na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Hawa watu kuna kazi walikuwa wanaifanya ya kumtumikia Mungu, lakini Mungu anasema hapana, sijawaitia kazi hii. Ni kweli unafanya hiyo kazi. Je, una uhakika wa asilimia ngapi kwa Mungu amekuitia kufanya hiyo kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka ule wimbo wa Ebluni? Mke wangu cheupe, changamoto alizozipitia, mwisho wa siku Mungu anaambia twende kijijini ukanitumikie. Tunaelewana? Ni jambo gumu, ni jambo gumu. Mungu kukutoa Dar es Salaam kwenye umeme, kwenye chai ya maziwa. Umeme sasa hivi si vijijini vipo?
Lakini kuna vitu vingine hapa Dar es Salaam vipo, vijijini hakuna. Unaweza ukamaliza mwaka usile mkate na siagi, lakini Dar es Salaam siagi zimejaa. Sasa Mungu anakuambia toka hapa, nenda kijijini kanitumikie. Ayubu akatii sauti ya Mungu.